Zako asubuhi ya leo tunakushukuru, tunasema ni asante, umetulinda, umetuhifadhi, umetuepusha na hatari nyingi sana. Kwa neema yako tu umetujalia kuiona Jumapili ya leo salama. Sifa, shukrani na utukufu ni kwako wewe. Tupenda kujikabidhi mwako mikononi tunapoanza ibada hii. Uwepo wako uwe pamoja nasi katika ibada hii. Nena na nafsi zetu, tulio wagonjwa ukaweze kutuponya, tuliokishika mioyo ukaweze kutuinua, tulioingia kwa nyumba yako tukiwa na mahitaji tofauti tofauti ukaweze kukutana nayo. Bwana Yesu, tuomba sisi tupungue, nawe ukaweze kuongezeka, nazo shukrani zikurudie wewe kwa Kristo Bwana wetu. Sema amen. Tutamsifu Mungu kwa kuimba huo wimbo wa sita, mbingu kukipambauka. Tuimbe kwa furaha na kwa moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Amen. Mkaribishe jirani yako, ni vizuri kusalimia neighbor. Salimia neighbor, patia neighbor a good smile. Amen. Mwambie karibu sana katika nyumba ya Bwana. Mwambie leo ni siku ya kubarikiwa. Kabisa. Hata mwenye aliingia na moyo mzito, wewe weka tu tabasamu kwa imani. Amen. Usipige story, lakini salamu tu. Alafu tukawe na space nzuri ya kumsifu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muangalie jirani yako na kama amenuna mwambie smile, maana yuko katika nyumba ya Bwana. Alafu muulize, je, uko tayari kumchezea Mungu wewe? Haya. Sifa na utukufu.
Ajabu katika maisha yetu. Tunaendelea kukiri ya kwamba umbali tumefika, wewe ni Ebeneza. Tunaendelea kujisalimisha kwako. Pokea sifa, pokea hata na utukufu kwa Kristo Bwana wetu. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Si tumeimba sasa hivi ya kwamba amefanya nini? Amefanya maajabu. Si unajua kuingia kwa nyumba ya Bwana huo ni muujiza. Ama ni kawaida? That is a miracle. Mwambie jirani ni muujiza. Na kama haelewi mwambie ni miracle. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya muujiza ambao ameweza kutujalia. Ninapozungumza pengine umeingia hapa umebeba mizigo yako mizito. Si kuna mizigo umebeba. Hata kama hatuoni kwamba umefunga kama kule kwetu, lakini moyo wako umebeba mambo magumu na mazito. Tunakiri ya kwamba Mungu anafanya jambo jipya leo katika jina la Yesu. Tunakiri Mungu tunapotoka katika hii ibada, tunapoendelea, anaendelea kuachilia amani yake kwa maisha yetu, kwa hali zetu tunazozipitia katika jina la Yesu Kristo. Napenda tumshukuru Mungu na mapema kwa sababu anatenda jambo jipya, kwa sababu anaenda kutujalia amani yake inayopita fahamu zote za wanadamu. Amen. Kunayo kila sababu ya kumshangilia tukiwa hapa katika nyumba ya Bwana. Hata kama hupendi kupiga kelele, piga leo in the house of the Lord. Hii ni kelele nzuri ya kushukuru Bwana na mapema kwa yale tunayotarajia na hata kwa yale ametutendea. Ni siku gani hata ulikimbia hivi ukasema thank you Jesus, uliona watoto watakuona mwenda wazimu wewe. Ama kazini waweza kusema hey, watashangaa ni nini? This is the place to celebrate our God. Si ujipe space. Jipe tu space. Wewe mwenye kuumwa umwa, wacha kujishika, tembea kwa imani, mwambie I receive your healing in your house siku ya leo katika jina la Yesu. Sijui kama umejipatia space. Jipe space tushangilie Bwana. Si kawaida, sisi tunashangilia Bwana. Hallelujah! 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 One. Wacha ni kushangaa shangaa jamani. Kwani leo tuna wageni wengi kiasi gani? Na wangoja wakati wa matangazo. 1 2. Hallelujah! Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante Bwana, asante, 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 asante. Hallelujah. Hallelujah. Shangilia ya pili na umshukuru Mungu. Yaani wewe usiseme mengi. Toka mahali ulipo kidogo. Hata kama hapo ndio umezoea kukaa, toka kidogo kama Chairlady Norris lazima aketi hapo. Utarudi. 1 2 2. Hallelujah. Asante kwa wema wako. Pokea sifa zote. Pokea utukufu wote. Kwa sababu wewe ni Bwana. Kwa sababu wewe ni mwaminifu, tunakushukuru. Twasema ni asante. Na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Haleluya. Tunaposhangilia ya tatu tunamwambia Bwana ni asante. Maana ana mpango mzuri na ni mwaka wa pambazuko jipya. Anasema ya kwamba hata jangwani atafanya maji akaweze kutibuka jangwani. Naomba Bwana siku ya leo atukumbuke. Naomba siku ya leo kule tunaona tumefika mwisho, tunaona ni ukuta, wengine tumekosa njia. Tumshukuru Bwana, tumwambie ni asante, maana hata jangwani leo mahali pasipo na njia anafanya njia kwa imani in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikukumbushe ya kwamba anaposema ndio, hakuna atakayesema la, na hakuna atakayezuia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tumshangilie kwa sababu mwaka ni pambazuko jipya.
Ahadi yake itimie, na anaenda kufanya njia mahala pasipo na njia katika jina la Yesu Kristo. 1, 1, 2. Hallelujah! Unafanya njia mahali pasipo na njia. Pokea sifa zote, pokea utukufu wote. Wewe ni Bwana, tunakiri wewe ni Bwana katika ibada ya leo. Asante, unafanya njia mahali pasipo na njia. Pokea sifa zote na utukufu wote. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante kwa neema yako Bwana. Asante Bwana wa majeshi. Moto wake Yesu wawaka, wawaka, moto wawaka, moto wawaka, moto wake Yesu wawaka, moto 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 wake Yesu wawaka, moto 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 wake Yesu wawaka, moto moto wa uponyaji wawaka, moto wa uponyaji wawaka, moto moto shetani alafu na kisha sababu ameona moto yote alafu na kisha sababu ameona moto moto wa amani wawaka, moto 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 wa amani wawaka, moto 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 wa ushindi wawaka, moto moto magonjwa yote alafu na kisha yanatoroka sababu Hallelujah. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuwaombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tukaweza kufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Sote tuwa moja katika Kristo. Isaya 1 mstari wa 16 unasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu mbele yake, acheni kutenda maovu, jifunzeni kutenda yaliyo mema. Asubuhi ya leo tukisema kwamba hatuna dhambi, tutakuwa tunajidanganya wenyewe na ukweli utakuwa haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye ataweza kutusamehe dhambi zetu na kututakasa na uovu wote. Kwa hiyo ninawaomba sote tukaweze kunyenyekea na kuweza kuungama mbele za Baba yetu wa mbinguni. Baba uishie milele,
Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, ee Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Zaburi iliyoamriwa kwa siku. Zaburi ya 67. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulike duniani, wokovu wake katika mataifa yote. Watu na washukuru, watu wakushukuru, ee Mungu, watu wote wakushukuru. Mataifa na washangilie, naam waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Watu na wakushukuru, ee Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Utukufu uwe kwa Baba.
Naomba tukae kwa ajili ya kupatanisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Charlotte na nitaenda kusoma neno letu la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Kolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Naenda kuanza kusoma kwa uwezo wa Mungu.
Neno litasimama, neno litasimama.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni kwa hiyo. Wakolosai, nimesema Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja nanyi katika utukufu. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa, tamani ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo haya huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Mstari wa 11, hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Hili ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili linatokana katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 23 hadi 27. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Yohana 14 mstari wa 23 hadi 27. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno la mtu. Akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye haishiki maneno yangu, nalo neno ninalolishika silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. 25. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba ampelekaye kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. 27 na ya mwisho. Amani iwaachieni, amani yangu nawapa, niwapaavyo mimi sivyo kama ulimwengu itoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Hilo neno la Bwana.
Malaika wote wakupazia sauti, nazo mbingu na nguvu zote zilizomo, makerubi na maserafi wakuimbia daima. Takatifu, takatifu, Kanisa takatifu la kukiri kote Baba mwenye enzi kuu, tena mwana wako pekee wa kweli wa kuabudiwa, na Roho Mtakatifu aletaye msaada. Ee Kristo, ndiwe mfalme wa utukufu, ndiwe mwana wa milele wa Baba. Ulipojitwika mzigo wa kuokoa binadamu, hukuchukizwa na tumbo la bikira. Ulipoushinda uchungu wa mauti, uliwafunulia waamini ufalme wa mbinguni. Umekaa mkono wa kuume wa Mungu katika utukufu wake Baba. Twaamini kwamba utakuja kuwa mhukumu wetu. Kwa hiyo twakuomba uwasaidie watumishi wako uliowakomboa kwa damu yako ya thamani, wahesabiwe pamoja na watakatifu wako katika utukufu wa milele. Uwaokoe watu wako Bwana, ubariki urithi wako, uwamiliki, uwainue hata makao
Amen, amen. Tuwapatieni makofi mazuri zaidi watoto wote wanaposonga mbele kwa ajili ya maombi. Tuwapongeze jamani, wametuhubiria. Amen. Watoto mko wapi? Hebu jiulize uko wapi? Hebu jiulize njia gani uifuatayo, nawe waelekea wapi? Hebu jiulize njia gani uifuatayo, nawe waelekea wapi? Kawia ni rahisi sana kuingia tundu la sindano kuliko mtu mwenye dhambi kuingia mbinguni kwa Baba. Kawia ni rahisi sana tundu la sindano kuliko mtu mwenye dhambi kuingia mbinguni kwa Baba. Hebu jiulize njia gani uifuatayo, waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. Hebu jiulize njia gani uifuatayo, nawe waelekea wapi? Nani leo ako na memory verse? Watoto wote, Bwana Yesu asifiwe. Hey, mbona sauti ziko chini? Bwana Yesu asifiwe. Aya, nani ana memory verse? Angalau.
My name is Elliot Nyambu. I have a memory verse. Psalms chapter 27, verse 5 and 6. It says, "The Lord is my light and salvation. Who shall I fear?"
The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? Msichana mmoja. Msichana mmoja. Dama ni wewe.
My name is Damaris Mwambo. I have a memory verse. Psalm chapter 37, verse 3 to 6. It says, "Trust in the Lord and do good. Dwell in the land and enjoy safe pasture. Delight in God and He will do things. He will make your life shine like the midday star."
Amen, amen, amen. Asante. Aya, wale wako karibu tupige magoti, wale wako karibu. Aya, tunapotaka kuomba tunafanya nini? What do you do when you want to pray? Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watoto hawa ambao ni baraka kutoka kwako. Asante kwa nafasi ya kuingia katika nyumba yako. Tunaomba Mwenyezi Mungu uendelee kuwakuza kwa njia zako, ukaweze kuwahifadhi, ukaweze kuwaepusha na hatari zote za mwovu shetani na mafundisho yote yaliyo mapotofu. Tunaomba ulinzi wako uwe juu ya watoto wetu hawa, uwabariki na uwahifadhi, na hata walio mbali na sisi mahali walipo, wengine wako shuleni, tunaomba ulinzi wako ukaweze kuwa pamoja nao, ukawaongoze na ukaweze kuwasaidia ewe Bwana. Na hata wale wadogo Bwana, tunawaombea wanaonyonya pia, ukaweze kuwabariki na waendelee kukua ewe Mwenyezi Mungu, chini ya ulinzi na utawala wako. Twapenda kuwaombea kina mama wote walio wajawazito, Mungu ukawahifadhi Na hata uhai ulioweza kuwapatia kubeba Bwana, ukahifadhi kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Wanapoingia kwa vilasi vyao Bwana, tunaomba uwe pamoja nao na walimu wao unapoendelea kuwajalia upendo zaidi wanapoendelea kuwafundisha watoto hawa, maana baraka zako hazina majonzi. Tuwabarikisha kwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Asanteni sana na Mungu awabariki mnapoenda kwa vilasi vyenu. Thank you. We are walking in the light of God. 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 We are walking. We are walking. Oh, we are walking in the light of God. We are walking. We are walking. We are walking in the light.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hamjambo nyote. Ningependa kuwaletea matangazo ya leo, ikiwa leo ni Sunday ya 6 kwa Easter. Ningependa kukaribisha wageni. Tuko na wageni miongoni mwetu. Tafadhali msimame. Walio karibu tafadhali wakaribisheni wageni, na baada ya ibada mtaniona tusemezane kidogo. Ningependa kuwashukuru Wanasamaria ambao walikuwa kwa zamu. Wiki ifuatayo watakuwa wana Gethsemane Fellowship. Thursday tarehe 29 tutakuwa na ibada ya kupaa na itakuwa Holy Communion Service. Kwa hivyo nyote mwakaribishwa. Baada ya ibada hii ya leo ya saa 4:30, tungependa sote twende kumfariji mwenzetu Brother Robert Amuti ambaye alifiliwa na mamake kule High Level. Anaishi block F1 door 22. Kila Mkristo alipewa allocation ya 16,800. Tunaomba sote tukamilishe hii allocation by tarehe 8 Juni. Tungependa kuwashukuru wale ambao wameendelea kupunguza quota. Tungependa pia kuwashukuru wale wote ambao wajitolea kufadhili chai na snacks. Pia wale ambao wangependa kuhusika, tafadhali wanione. Wale wangependa kujiunga na kwaya, tafadhali mumuone Chairlady Doris Chairlady wa kwaya ndio huyu. Wale wangependa kujiunga na kwaya. Gari la kanisa linauzwa kwa the highest bidder, for the highest bidder, yes. Baada ya service yetu ya leo, tuta appreciate students wetu ambayo leo ni siku yao ya mwisho. Kesho watakuwa wanaanza mtihani na tuzidi kuweka kwa maombi. Matoleo yetu ya last week ilikuwa 10:30 service offering 17,790, tithe ilikuwa 17,550, cash collected 35,340. Kwa M-Pesa offering ilikuwa 6,582, tithe ilikuwa 142,630, free will ilikuwa 5,300, thanksgiving 4,250, Parking 4,950. Quarter June kulikuwa na receipted 17,800 na M-Pesa 2,500. Kwa total last week's offering tuliwezesha kupata 246,188. Tujipigie makofi. Asanteni sana na mbarikiwe nyote.
Asante sana People's Warden. Tupenda kukaribisha wenye fungu la 10 na shukrani kaweze kusonga mbele. Tuombe kwa pamoja ninaposisitiza quarter June, kwa sababu Jumapili ni moja tu, si ndio? Hii Jumapili inayokuja tarehe 1, mchango ni tarehe 8. Muulize jirani umejipanga vipi? Siku imefika, tulianza kutangaza tangu Februari na mkaniambia nyinyi ni watu mnapenda kuleta hivi, si ndio? Kwa hivyo wewe tayarisha tarehe 8 mwezi wa 6 kwa neema ya Bwana tutamaliza hiyo maneno, si ndio wapendwa? Ama ni hivyo? Ni hivyo. Haya, asanteni sana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mweza kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Siku ya leo hakuna Mungu kama wewe. Twapenda kukiri maneno hayo kwa sababu ndiyo ya ukweli. Hakuna muweza, kimbilio na msaada wa karibu. Na hii ndiyo sababu kubwa wanao hawa wa kike na kiume wamesonga katika madhabahu yako hii kukushukuru, kusema ni asante, wakitambua ya kwamba kweli hakuna Mungu kama wewe. Kuna mengi mema makuu umeweza kutenda katika maisha yao, wako mbele zako kukushukuru, na si kusema asante tu, bali pia wameweza kuleta sadaka ya shukrani kwa wema wako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ukaweze kupokea sadaka ya shukrani, ukaweze kuwa manukato mbele zako. Na kwa hili tendo Mungu ametenda ya kwamba wamekumbuka, ndio umewajalia. Endelea kuwatenda mema, endelea kuwaongeza, kuwahifadhi, kuwatunza, kuendelea maradhi hata na magonjwa. Wengine wamekuja mbele zako kuleta fungu la ukamili la 10 sawa na neno lako. Mwenyezi Mungu, kadri walivyolitii neno lako na wainua mbele zako, ukawakumbuke, ukawahifadhi, ukaweze kumkemea yule mharibifu ambaye huja kuharibu, ukaweze kuwajalia afya njema, utunze pamoja na jamii zao, kazi wanazozifanya ukaweze kuwa pamoja nao, ukaweze kuwa mtetezi wao wa karibu. Vita vyovyote ambavyo vinaweza kuinuka maishani mwao na kwa sehemu zao za kazi, ukaweze kuwapigania na ukaweze kuwajalia ushindi. Baraka zako zikaweze kuandamana pamoja nao Bwana. Kusihi kwa neema yako, fungua madirisha yako ya mbinguni, achilia baraka zako kwa wana wako hawa Bwana walionyenyekea mbele zako, na sadaka zao zikaweze kukubalika na kupata kibali mbele zako. Nawe Bwana, endelea kuwatenda mema na kuweka ushuhuda katika mioyo yao, na wakaweze kukiri kwa vinywa yao matendo yako. Tusema ni asante tunapowabarikisha kwako wewe, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Hakuna Mungu kama wewe.
Tukaweze kulisikia neno la Mungu kwa kuimba wimbo wa 258, 258, tukaweze kusikia neno la Bwana. Leo mhubiri wetu ni ndugu yetu Masuti.
Baba, tunasongea mbele zako mchana huu, tayari kusikia kutoka kwako. Zungumza nasi katika njia spesheli, zungumza na kila nafsi. Tuko hapa Jehova kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Naomba tukubali kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi mpe mwenzako mkono tafadhali, mwambie karibu, salamu za Masuti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walio wageni, majina yangu ni Davis Masuti Sande, nimeokoka na mpenda Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, ningependa tuweze kusikia neno kutoka pale tumesomewa somo la pili, Injili ya Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, mlango ule wa 14, ilianzia 23, lakini sisi tutaenda ule wa 27. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu nisome tu ule mstari wa 27. Amani ninawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo.
Msifadhaike mioyoni mwenyu wala msiwe na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anatuahidi kutuachia amani. Amani anatuambia amani ambayo anatuachia si kama vile ulimwengu unatupatia. Anatuambia bado msifadhaike mioyoni mwenyu wala msiwe na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuzungumzie zawadi ya amani. Mara mingi tumepokea zawadi tofauti tofauti. Pengine umevuka daraja fulani ukapokea zawadi. Pengine ulikuwa tu pale nyumbani ukaona umeletewa zawadi, pengine na baba, mama, pengine na mpenzi, ukapokea zawadi. Na unapopokea zawadi, au yule ambaye anakupatia zawadi hahitaji umpe kitu kingine tena, ati ulinipa zawadi sasa nilikuwa nataka unipatie. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokupa zawadi anakupatia ni yako. Haleluya. Amani ni nini? Amani ni hali ya utulivu. Amani ni hali isiyo na ukorofi. Amani ni hali isiyo na vita. Amani ni hali ya kukubaliana na kuelewana. Bwana Yesu asifiwe. Amani ni hali ya kuheshimiana. Pengine tuko mahali hapa lakini amani hii tunakosa. Wengine tumekuja kanisani, nyumbani tumekuacha kule ni moto umewaka. Bwana Yesu asifiwe. Pale nyumbani hakuna amani. Wengine tuko kazini, lakini pale kazini hakuna amani. Manake pengine pale hatuheshimiani, pale hatukubaliani, ni migogoro tu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaambia wanafunzi wake kwamba mimi ninawaachia amani, na amani ambayo ninawaachia, hoja ya kwanza tunaangalia amani niwapavyo si kama ya ulimwengu. Amani ambayo Kristo anatuachia si kama ya ulimwengu. Amani ambayo ulimwengu unatupatia inahitaji vitu vya dunia: pesa, mali, magari, nyumba, watoto na vyote vya dunia. Pengine unahitaji pesa, umeambiwa bila pesa hii kazi hautapata. Pengine wengine wako kwenye ndoa, wao walikuwa na matarajio kwamba tukiingia kwenye ndoa tutapata watoto, basi wamekosa watoto. Amani hakuna mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wengine pengine alikuwa na matarajio makubwa, nikiingia kazini maybe itakuwa hivi na hivi, alafu naangalia. Na wengine wako pale kwa sababu pengine waliweza kutoa kitu waingie pale, ama tuko pale kwa sababu tumeingia kwa hali ya haki, ama tuko pale nyumbani tunafurahia kwa amani ambayo dunia inatupatia. Uko pale nyumbani, pengine uko na familia yako vizuri, unaona uko na amani, nashukuru Mungu. Lakini kesho amani ya Bwana, amani ambayo dunia inatupatia haidumu siku zote. Leo uko na hiyo amani ambayo dunia imekupatia, lakini hujui saa 6 ya usiku ni nini itakuwa. Umelala vizuri, lakini kuamka asubuhi hauna kile kitu ambacho ulikuwa umekienzi zaidi, hakuna. Umekuwa kazini, ukifika asubuhi umetumiwa barua, hakuna kazi. Watoto ulienda jana walienda shuleni, lakini leo wako kule boarding. Asubuhi unaamka unakutana na message, tunatuma mtoto wako nyumbani, analipa school fees. Naanza kutolea hapo, sasa itakuwaje, itaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Wengine kwa familia tu nyumbani hawaelewani. Tulielewana pale mwanzo, lakini sasa kwenye tumefika hatuelewani kabisa. Hakuna heshima pale, mgogoro kila wakati, amani inakosa katika nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anatuachia amani, anatuambia amani yangu nawaachieni, na amani yangu si kama vile dunia inaowapatia. Kwa nini Kristo anatuambia? Kwa sababu amani yake inadumu milele.
Amani ambayo Kristo anatupatia inadumu milele. Siku zote tunapomrudia huyu Kristo, tunaposhikilia neno lake, pale mwanzo anatuambia mstari wa 20 mlango ule wa 14, 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anasema kwamba ikiwa tutampenda, tutapenda neno lake. Amani ya Kristo inapatikana kwa neno lake. Tunapompenda yeye tutapata amani. Na tunapompenda yeye tunaambiwa tunapenda na Baba, kwa maana maneno haya si yake bali ni ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hatutaki hata kuangalia maybe Biblia, hatutaki kusikia neno ambayo Kristo anatuachia. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbwa na mambo mengine ambayo ni mazito. Tunakumbwa na mambo mengine hatuyawezi. Hoja ya pili, amani ambayo Kristo anatuachia inatoa uoga. Haina uoga wowote. Tuambia msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo makubwa mazito magumu ambayo tunaangalia, unasema hii situation sasa mahali ambapo umefika ni mwisho, itakuwaje? Nimejaribu huku, nimejaribu na hii njia, lakini sasa mahali nimefika sioni vile itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukampigia huyu simu, ukampigia huyu na ukampigia huyu, wote wakakudisappoint. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6 inasema msijisumbue na neno lolote, bali kwa kila jambo kushukuru na kusifu, na haja zenyu zijulikane na Mwenyezi Mungu. Alafu mstari ule wa 7 anatuambia kwamba amani ya Bwana ipitayo fahamu ya binadamu wote italinda mioyo yenu. Ni jukumu langu mimi na wewe tunapokumbwa na matatizo, unaona umefika mwisho, basi usijisumbue na neno lolote. Shukuru, msifu Mwenyezi Mungu na umwambie haja iliyo ndani ya moyo wako. Wengine tunakimbilia huku na huku, nachukua simu kwenye posti ya stima imeandikwa babu kutoka sijui wapi, unadai hiyo namba, halo babu. Mungu anauliza watu, ni babu yako kweli? Bwana Yesu asifiwe. Utaangalia huku na huku na huku, hakuna msaada, lakini msaada unatoka kwa Kristo. Yeye ni mfalme wa amani. Isaya mlango wa 9 mstari wa 6 ni mfalme wa amani. Ikiwa tutatafuta amani, wacha tusitafute amani kwa wanadamu, kwa maana amani ambayo wanadamu wanatupatia au vitu vya dunia huisha, na vinapoisha, kama hujamtafuta Kristo basi utahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuweze kumshikilia huyu Kristo, kwa maana amani yake inadumu milele. Siku zote hata tukimaliza ibada unasikia mchungaji, na amani ya Bwana ipitayo fahamu ya binadamu ilinde mioyo yenu na nia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana inaweza kutuokoa. Pale nyumbani ambapo amani imekosekana, umetoka leo ukijua hii nyumba leo hatakukaliki. Bwana Yesu asifiwe. Napoongea na wewe nataka nikwambie kwamba unapoomba, omba na umwambie Mungu, amani ambayo ulituachia ni unaitafuta. Rudia Kristo. Omba Mwenyezi Mungu na amani hii italinda mioyo wako. Hautajisumbua tena. Wewe ni kuomba, kusifu na kushukuru. Basi. Kuna yule aliniuliza kwamba mchungaji, sasa mimi mume wangu nimemwombea sana aache pombe lakini hawachi, nifanyeje? Basi mimi nilimwambia fanya hivi, ulikuwa unaomba basi ni sawa. Mimi ni kitu ambacho najua ni Mungu amesikia. Sasa badilisha jinsi unaomba. Usiombe awache pombe. Shukuru Mungu kwamba maombi yangu umesikia. Na ushukuru Mungu kwamba yeye unamuona kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na uende kanisani ushukuru. Mambo yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Sometimes hatuhitaji kulia sana. Ukilia umeona umelia sana, ambia Mungu sasa mahali nimefika, nitakushukuru kwa ile hali ambayo ninapitia. Mshukuru tu kwa ile hali ambayo unapitia. Ni hii ni kukosa kazi ninakosa. Basi Baba, mimi nakushukuru kwa kukosa hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ulisema una mpango ambao ni bora ndani ya maisha yangu. Basi mimi nakushukuru kwa maana najua mpango ambao unanipangia ndani ya maisha yangu ni bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Acha tushukuru. Baba, ni asante kwa ajili ya neno ambalo umetuletea mchana huu, kwamba amani yako unatuachia, na amani yako si kama ya ulimwengu ambao unaotupatia. Amani yako Baba Mungu umesema itatulinda mioyo yetu, itatuhifadhi, italinda na kazi yetu, italinda na watoto wetu. Baba Mungu, ni ombi letu ukaweze kusikia maombi ya kila mmoja aliye mahali hapa, kwa maana unajua haja ya mioyo yao, na maombi wanaoomba ndio haja ile ambayo iko ndani ya moyo wao. Baba, kutana na haja ya kila mmoja aliye mahali hapa, kutana na haja ya kila mmoja Jehova. Fungua njia zilizofungwa Baba, fanya njia pasipokuwa na njia, na mito ya maji jangwani Jehova. Jitwalie utukufu ili jina lako libaki kutukuzwa, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na mkombozi wetu, na tubarikiwe wote.
Sehemu ya 17 katika vitabu vyetu vya sala ni kwamba twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume.
Tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni,
E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana, umuongoze rais wetu. Wako wakutumikie kwa uaminifu. Katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia. Utukufu wako uijaze dunia yote. Sala ya siku ni Jumapili ya sita baada ya kupaa. Tutapata sala hiyo katika ukurasa wa 533. 533. Tuombe pamoja. Mungu mwenye enzi, tunakushukuru kwa mwanao Yesu Bwana wetu kwa kupaa kwenye utukufu baada ya kukamilisha kusudi lake duniani. Tujalie, tunakuomba, kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tuweze kumtukuza katika matendo yetu yote, kumngojea kule kurudi kwake mara ya pili, wakati sisi nasi tutakapochukuliwa tuwe kule aliko na kuishi naye milele. Kwa jina la ajabu la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Sehemu ya 29, sala ya Kristo Mtakatifu. Tuombe pamoja. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Tutasimama kuimba wimbo wa sadaka ambao ni wimbo wa 288.
Vitu vyote vinatoka kwako, e Bwana. Asante kwa kuturuhusu tena tukae miguuni pako kusikia kutoka katika neno lako na hatimaye kukutolea wewe. Ishara ya baraka zako ziandamane na watu wako. Wabariki watu wako wengi hapo watokako. Mungu usiwapungukie katika maisha yao. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Tukae kidogo tunapoenda kutamatisha. Langu ni kuwashukuru kila mmoja wetu kwa kufika kwa ibada hii. Usijipongeze ya kwamba umefika kwa ibada. Asante sana, Mungu akubariki.